Akifungua mkutano wa siku moja kwa wazalishaji wa bidhaa hiyo kutoka taasisi tofauti uliofanyika katika ukumbi wa ZBS Maruhubi, mkurugenzi wa ZBS ndugu Yusuf Majid Nasor amesema kuwa lengo ni kuona bidhaa hiyo inazalishwa kwa kufuata viwango vya kikanda vya Afrika Mashariki.
Afrika tuna majukumu ya kukusanya maoni wakati wa kutengenezaji wa viwango hivi. Kwa hiyo tuko katika hatua ya kupata maoni kabla tujawasilisha. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa kawaida, tukaona tuwaalike wenzetu ambao wanatoka taasisi za serikali lakini na wadau ambao wako katika tasnia hii.
Akiwasilisha mada kuhusu ukusanyaji wa maoni kwa umma katika viwango vya maji ya kunywa vya Afrika Mashariki, mkuu sehemu ya viwango vya bidhaa za viwanda ZBS Haji Khamis Omar alikuwa na haya ya kusema.
Vile vile katika standard sasa hivi kuna new clauses ambayo inazungumzia type of packaged drinking water, kwamba hizi packaged drinking water ziko zipi. Ndio tutaona tumezungumza hizo aina tatu: kuna drinking water au purified water, kuna carbonated drinking water, kuna alkaline drinking water.
Wakitoa maoni yao juu ya mkutano huo, wazalishaji wa bidhaa ya maji wamesema imefika wakati sasa kwa wazalishaji wa bidhaa hiyo viwandani kutoa bidhaa bora zenye kuridhiwa na wananchi.
Viwango hivi kama tunavyosema, tulivyokuwa tumeelezwa hapa, ni kwamba viko katika ngazi sasa ya Afrika Mashariki. Kwa kama viko katika ngazi ya Afrika Mashariki, manake hii biashara itakuwa inafanyika kwa viwango vya Afrika Mashariki.
Tumeshukuru kupata nafasi hii kwa sababu itatusaidia katika kuhakikisha kwamba tunafanya uzalishaji wetu katika kufuata viwango vinavyotakiwa.
Mkurugenzi idara ya maendeleo ya viwango ZBS Hafsa Ali Slimu amesema matarajio ya mkutano huo ni kuona bidhaa ya maji inayozalishwa inakuwa na uwezo mkubwa wa kutumika katika sehemu tofauti. Ali Kinasa, ZBC.